وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهِ مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَّبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِّلشَّارِبِينَ.
Na hakika katika nyama hoa nyinyi mna mazingatio. Tunakunywesheni katika vile viliomo matumboni mwao, vikatoka baina ya mavi na damu, maziwa safi mazuri kwa wanywao.
وَمِن ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ وَالْأَعْنَابِ تَتَّخِذُونَ مِنْهُ سَكَرًا وَرِزْقًا حَسَنًا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ.
Na kutokana na matunda ya mitende na mizabibu mnatengeneza ulevi na riziki nzuri. Hakika katika hayo ipo ishara kwa wanaotumia akili.
وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ.
Na Mola wako mlezi amemfunulia nyuki, itengenezee majumba yako katika milima na katika miti na katika wanayojenga watu.
ثُمَّ كُلِي مِن كُلِّ الثَّمَرَاتِ فَاسْلُكِي سُبُلَ رَبِّكِ ذُلُلًا يَخْرُجُ مِن بُطُونِهَا شَرَابٌ مُّخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ فِيهِ شِفَاءٌ لِّلنَّاسِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
Kisha kula katika kila matunda na upite katika njia za Mola wako mlezi zilizofanywa nyepesi kuzipita. Na kutoka matumbo yao kinatoka kinywaji chenye rangi mbalimbali. Ndani yake kina matibabu kwa wanadamu. Hakika katika haya ipo ishara kwa watu wanaofikiri.
وَاللَّهُ خَلَقَكُمْ ثُمَّ يَتَوَفَّاكُمْ وَمِنكُم مَّن يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ قَدِيرٌ.
Na Mwenyezi Mungu amekuumbeni kisha anakufisheni. Na miongoni mwenu wapo wanaorudishwa kwenye umri mbaya kabisa, hata akawa sijue kitu baada ya ujuzi aliyokuwa nao. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi na mweza.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na enyi watu, hakika katika nyama hoa, yani mifugo, ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi, mna mawaidha yanayofaa kuzingatiwa na kufuatwa uongofu wake wa kumtoa mtu ujingani akaingia kumjua mwenye kuumba. Alianzisha kila kitu mwenye hikma. Na sisi tunakunywesheni kutokana na baadhi ya viliomo matumboni mwa hao wanyama viliozidi katika chakula na damu, maziwa safi, matamu, mepesi kuyapata kwa wanaokunywa. Katika viwele vya wanyama wa mifugo, imo namna ya mitoki yani glands ambayo inachuja maziwa. Mitoki hiyo inanyweshwa na mishipa inayoleta mada maalum kutokana na damu na chai. Hicho ni chakula kilichotayarishwa. Viwili hivyo huwa vimekwisha lainishwa kwa kumezwa kama ni chakula, kisha hapo hizo glands za maziwa huteua sehemu yenye kuhitajiwa kwa kufanya maziwa kutokana na vitu viwili hivyo, damu na chai. Na humiminwa maji maalum kugeuza hivyo vikawa maziwa yenye kuhtilifiana na asili yake kwa rangi na utamu kabisa. Na kutokana na matunda ya mitende na mizabibu tuliyokuneemesheni kwayo, Na tukakuwezesheni kuitumia, mnakamua maji yake yakatoka ulevi usiokuwa mzuri na chakula kilichokuwa kizuri. Hakika katika haya pana alama yenye kuonyesha uwezo na rehma kwa watu wanaonafiika kwa akili zao. Kitu kile kile kina faida kikitumiwa kwa sheria za Mwenyezi Mungu za maumbile, na kile kile kikawa na madhara kikitumiwa kinyume na hizo sheria. Ewe Nabii, zingatia jinsi Mwenyezi Mungu alivyomfahamisha nyuki, kama kwamba amemfunulia kwa wahi, akamwonyesha sababu za uhai wake na njia za maisha yake. Akamfunza ajenge masega yake katika mapango na katika uwazi wa miti na kwenye maburuji ya majumba na mizabibu. Kisha subhanahu akamhidi nyuki ale matunda ya miti na mimea mbalimbali, na akamsahilishia afuate njia alizomtengenezea Mola wake mlezi, na akatoa kutokana na matumbo yake kinywaji nacho ni asali chenye rangi mbalimbali. Na hiyo asali imekuwa ni dawa ya kuwaponyesha watu. Hakika katika hayo pana ufundi wa ajabu wa kuonyesha nguvu na kuwapo mwenye kuumba na mwenye kuweza, mwenye hikma. Wenye kutumia akili zao wananufaika kwa mazingatio hayo na watapata furaha ya daima. Asali ya nyuki ni mchanganyiko wa glucose na levulose, nayo ni namna ya sukari ambayo ni nyepesi kabisa kutumika mwilini, na madaktari wamevumbua karibuni kuwa glucose ina faida kutibu maradhi mengi kwa kupiga sindano na kwa mdomo na kwa nyuma, kwa kuwa inatia nguvu na inapinga sumu ya madini kadhaa wa kadhaa. Na sumu inapatikana kwa maradhi ya viungo kama kuingia sumu kwa mkojo na maradhi ya kuwa manjano yani jaundice na vingineyo. Vile vile imethibiti kuwa vitamin nyingi hupatikana humo na hasa vitamin B complex. Mwenyezi Mungu amekuumbeni na amekujalieni kila mtu na ajali yake. Kati yenu wapo wanaokufa mapema na wengine wanaofikia ukongwe wakarejea katika hali ya udhaifu, wakawa wanadhoofika kidogo kidogo, zikipungua nguvu zao za mwili na mifupa na viungo na mishipa. Mwisho wao wakawa hawajiwezi kujifanyia lolote liwapasalo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa siri za kuumba kwake, ni muweza wa kutimiza litakalo.